Na mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, kama ilivyoada, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Habari zote za kimichezo hasa mchezo wa ngumi unazipata kupitia hapa chimbo la machampion. Mabegani mwangu hapa unaona mkanda huu wa WBF, mkanda ambao ameutoa Innocent Everest kutokea huko nchini Misri katika jiji la Cairo kwenye pambano lake hilo ambaye ametoka kumpiga Michael Kanla, Mjerumani huyo, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kuwaletea Watanzania zawadi hii ya Intercontinental WBF mkanda huu, na nipo naye hapa pembeni, na kwa namna moja ama nyingine tutaweza kuzungumza naye ili kuaje pambano lake, analizungumziaje na maandalizi mpaka kufanikisha kutwaa ubingwa huu. Kumbuka aliibuka na ushindi mnono, ushindi wa TKO ndani ya raundi ya tatu. Twenzetu tumsikilize, inakuwaje mwamba?
Safi, kwema.
Shwari, harakati, safari inasemaje na za uchovu pia?
Shwari, mambo fresh. Ah, nishapoa. Asante sana. Ndio.
Na tukianzia hapo tumeona hapo umerudi na mkanda huu wa WBF. Mkanda ama pambano lilikuwaje, maandalizi yalikuwaje na mpaka siku ya pambano ilikuwaje? Tukianzia hapo.
Ndio, maandalizi hayakuwa mabaya sana. Changamoto tu za hapa na pale, lakini kwa uwezo wa Mungu, sio kwa mtu mwingine, kwa uwezo wa Mungu na juhudi zangu niliweza kufanikisha na mpaka kutwaa ubingwa huu mkubwa wa WBF Intercontinental.
Wapo ambao watajiuliza bwana Innocent, ni kwa mara ngapi kwenye career yako ya boxing umeweza kutoa mkanda wa namna hii kama huu ama mikanda mingine? Hii ni mara ya ngapi?
Hii ni mara ya kwanza kuchukua taji langu kubwa, lakini sio mara ya kwanza kuchezea title. Nishachezea title za WBO Africa na WBO Global, lakini ilikuwa draw zote. Ushindi ulikuwa ni wa kwangu, lakini ziliweza kutoka draw. Ni matokeo ya kimchezo. Lakini hii ni mara ya kwanza kutoa taji langu kubwa la WBF.
Na umesema hapo sio mara ya kwanza kutetea ama kuwania mikanda, kama umecheza mechi tatu ama mbili ambazo zilikuwa zinahusu mikanda. Utofauti wa mechi hiyo, mechi hizo mbili na mechi hii ya tatu mpaka ukafanikisha kutoa mkanda ni upi?
Ni maandalizi. Maandalizi yangu hayakuwa mabaya sana. Hayakuwa mabaya, maandalizi yalikuwa ni mazuri na niliweza kusimama kwenye career yangu ya boxing kwa muda kidogo, nilikuwa nje ya ulingo, na kwa sasa nimeweza kurudi kwa kishindo kama hivi. Kwa muda kidogo nilikuwa nimekaa pembeni, lakini sio kwamba nilikuwa nimerelax, hapana. Mbali na shughuli zingine nilikuwa naendelea na mazoezi, na hivyo nimeweza kurudi kwa kishindo kwa namna hii mpaka kutwaa taji kubwa la WBF.
Na kuhusiana na mara nyingi mabondia wakitoka nje wakirudi huwa wanarudi na malalamiko kwamba tukienda nje huwa tunakutana na challenge kubwa, figisu za hapa na pale, hali ambayo inasababisha wasiweze kufanya vizuri. Kwa upande wako, mazingira ya pambano yalikuwaje nje ya ulingo hadi kwenye ulingo siku ya pambano?
Kwa upande wangu mimi nilifanya maandalizi vyema kama nilivyokuambia hapo awali, na mara baada ya kuwasili katika jiji la Cairo niliweza kufika moja kwa moja ubalozini, ubalozi wa Tanzania ulikopo jijini Cairo, na kuweza kuzungumza na balozi wa pale, na aliweza kunitakia kila laheri, na baadhi ya tiketi ziliweza kuachwa pale kwa ajili ya Tanzania baadhi kuja kuangalia ninachokifanya. Na kweli siku ya tukio waliweza kufika kwa wingi wa Tanzania sana, kitu ambacho kilichonifanya nijione kwanza kama niko kwenye ardhi ya nyumbani. Lile shangwe, vibe la pale na maandalizi yote tuseme kwa ujumla.
Na hali ya mchezo kwenye ulingo kuanzia kwa referee, majaji, unaweza ukawazungumziaje?
Ndio, hali ya mchezo kwangu mimi naona ilikuwa ni ya kawaida. Figisu zipo kwenye michezo, lakini kikubwa ni wewe mwenyewe uvumilivu wako na kuweka kusudio kile ambacho ulichokifikiria. Hakuna figisu ambazo, yani hakuna michezo isiyokosa figisu. Mipira tunaona figisu zipo, kwenye ngumi ndo siseme. Lakini kitu kingine ambacho sisi wenyewe tunashindwa kukubaliana na ukweli kwamba tulizidiwa ama performance yetu haikuwa ni nzuri. Hilo tunashindwa kukubaliana nalo na kuweka sababu nyingine nyingi tu zisizofaa kwa muda mwingine, naweza nikasema hivyo, kwa sababu Umeenda kule kwa ajili ya kazi, sio kwenda kurelax. Hauko nyumbani kwako, upo kwenye jiji la watu. Inabidi ukubaliane na yote ambayo mtu utakaokutana nayo, kikubwa tu kutekeleza azma yako ya kazi hilo kufikisha pale. Asante.
Na mpinzani sasa, pale ulipokuwa ulingoni, mpinzani alikuwaje na kipi ambacho ulikiona kwake kuwa ni dhaifu na ukafanya mbinu ambazo zikasababisha ukaibuka na ushindi, tena ushindi mnono wa TKO na ni ugenini? Mpinzani alikuwaje?
Mpinzani wangu hakuwa mbaya, hakuna kitu kirahisi, labda niseme hivyo. Urahisi mtu ukionacho. Mpinzani wangu hakuwa mtu mbaya, alikuwa yuko freshi, nguvu, huenda nilimzidi akili na baadhi tu ya maarifa mengine, lakini alikuwa ni mzuri. Alikuwa ni mzuri, naweza nikasema hivyo. Labda pengineyo anaweza akarudi akajifua zaidi ya pale, kwa sababu huu ni mchezo.
Wapo ambao wanasema kuwa wapinzani hasa kutokea bara la Ulaya au huko Urusi au Wajerumani wanakuwa na mishipa ya nguvu, wana power sana. Ukilinganisha maybe mwili wako wa Tanzania wakiuona na yule mwili wa bondia, unaweza ukasema pambano lilikuwaje na madhaifu yalikuwaje na uliwezaje kumpiku kwa mbinu zake?
Aha, labda niseme kwanza kabisa uzito ambao niloufuata hauendani kweli na bodi yangu. Sawa. Lakini vile vile naweza nikasema mpinzani mwenyewe, huu mchezo usipojiandaa vizuri basi jiandae kushindwa.
Unamaanisha mpinzani alidharau?
Siwezi kusema hivyo kwamba alidharau, kwa sababu mpaka mtu unafikia hatua kuwania taji kubwa ni ndoto ya kila mmoja ambalo alotarajia, ndoto ya kila mmoja ambaye ameitarajia kwamba bwana na fight ili niweze kupata taji kubwa, niweze kuonekana kwenye ulimwengu. Ushanielewa kwamba hakudharau, lakini huenda nilimzidi zaidi ya kile alichokopo nacho, na ndio maana imepelekea yeye mwenyewe kuweza kusimama kwa raundi ya tatu.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Innocent Everest ambaye ni Mtanzania aliyefanikiwa kutoa mkanda wa WBF Intercontinental kwa namna moja ama nyingine, kama unavyoshuhudia hapo, tukipata naye mawili matatu kuhusiana na zoezi zima ama pambano zima lilikuwaje. Na tukitoka nje kidogo kwenye rekodi yako, watu wakiangalia wataona miongoni mwa watu ambao uliocheza nao kuna Abedi Zugo, sivyo? Na ukiambiwa basi uzungumzie aina ya mechi ama mechi ilikuwaje ambayo ulicheza na Abedi na vile ni aina ya bondia gani, kulinganisha labda sasa hivi watu wanamponda sana mitandaoni kulingana na kile kiwango alichokionyesha kwenye pambano lililopita.
Aha. Abedi Zugo ni bondia mzuri, mzuri sana, sio mbaya. Ni mistake ilotokea tu aloifanya, lakini sio kwamba ni bondia mbaya, ni mzuri. Pambano langu mimi na Abedi Zugo, labda nikurudishe nyuma kidogo. Ikiwa labda umeiangalia vizuri ile video, utaona kuna baadhi ya kosa ambalo alilitenda referee. Ikiwa kama kweli uliangalia vizuri, siwezi kulizungumzia sana, lakini kwenye lightweight ikiwa naye kama anautaka huu ni sawa, upo hapa mbele, kwa sababu nimechukua mkanda, sio nikae nao nyumbani wala nipige nao picha, hapana. Nimechukua mkanda, yoyote atakayeona kama akafikia kweli bila kubeza, kwa sababu hata wenyewe hakutegemea kama mimi nitachukua ile taji. Kwa maana hiyo, yoyote nafasi ipo wazi, labda anaruhusiwa kupiga hodi.
Naam, Abedi Zugo umemsikia Innocent, mkanda huo hapo, kama unauhitaji ufanye mpango na mapromota mweke kazi hiyo, warudiane. Bila shaka Everest Innocent alipoteza kwa Zugo, lakini sasa hivi amesema yupo tayari, mkanda huo mweke tu fedha mezani. Tukiendelea mbele kidogo, bila shaka mtu akifanya vizuri kwenye michuano mbalimbali hasa ya nje, taifa husika huwa linafanya chochote kitu ama huwa linaonyesha appreciate kulingana na kile ambacho amekifanya. Wewe umefanya hilo, umerudi na mkanda hapa nchini, mkanda mkubwa huo. Mapokezi ya Watanzania, mapokezi ya taasisi ambazo zinasimamia ngumi zimekuridhisha ama zimefanya nini kwenye hili ambalo umelifanya?
Aha. Mapokezi kusema ukweli ni ya kawaida. Ya kawaida kivipi? Ni kwamba kwa binafsi yangu mimi naweza nikasema sawa ama sio sawa.
Kwa sababu toka nirudi ama niwasili kimya, taasisi, waziri wa michezo, niliweza tu kupokea simu ya balozi kutoka South Africa kunipa hongera juu ya hichi nilichokifanya. Balozi wa Misri aliweza kunitakia hongera vile vile kwa hichi, lakini kwa hapa nyumbani nahisi toka mwaka uanze wa kwanza kuleta title hapa nje, kutoka nje ni mimi hapa. Sio walofanya vizuri ndani, ni wapo wengi sana, nazungumzia nje nje, toka mwaka huu uanze 2024 nimeweza kusafisha nyota ikiwa kwa kuleta taji la WBF. Mapokezi ni ya kawaida, naona waziri bado yupo kimya, huenda kuna kitu atasema labda, huenda, kwa sababu muda bado, muda bado naona.
Naam, muda bado. Unategemea kwa waziri ama taasisi nyingine za ngumi zitaweza kufanya chochote kitu ama kutoa hongera zao kwako. Na kwa kumalizia, unalipi sasa la kuambia Watanzania? Tusharudi na mkanda huo, unawaambia nini? Tukimalizia kwa hapa.
Nimeweza kuiwakilisha vyema Tanzania, nimekuja na mkanda mkubwa WBF Intercontinental. Napenda kuwapa moyo hao wengine wanaonifuata nyuma, kwa sababu kila mmoja na ndoto ya kumiliki taji kama hili. Kikubwa tu unapoipata nafasi unaitumia vizuri, onyesha kile ulichokopo nacho kwenye nafasi yako mwenyewe, sawa. Onyesha kile ulichokopo nacho unapoipata nafasi. Nimepata nafasi, hakuna ambaye alitegemea kama mimi naweza nikafanya hichi kitu, hakuna. Na mpaka sasa hivi wapo wengine huenda hawaamini kile nilichokifanya, sawa. Lakini yote kwa yote naweza nikasema michezo furaha, michezo amani, michezo upendo, wote tuko pamoja, yeah.
Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, huyo ni Innocent Everest, bingwa huyo wa WBF Intercontinental Lightweight ambayo mkanda ametoka kutoa huko nchini Misri katika jiji la Cairo, ametoka kumtwanga Mjerumani Michael, na kwa namna moja ama nyingine amemalizia hapo kuambia Watanzania na mabondia, unapopata nafasi ya kuonyesha kitu basi onyesha kile ambacho unacho. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion.